Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassanau lillah wassalatu wassalam ala ashrafi rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi cha umma pamoja na kipenzi chetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tuko katika Ramadhani, tumebakisha baadhi ya masiku katika Ramadhani kuondoka kwake. Tushikamane katika kufanya khairi na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Kuna siku katika Ramadhani ya Lailatul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Ikhwata al-iman, kumbuka juzi tulizungumza tukasema mtu ambaye anadai mambo matatu na hana matatu, tukasema huyo mtu ni mrongo, na inshallah tutaendelea na darsa yetu kama hii. Anasema man iddaa hubba Allah min ghairi wara'in an maharimihi fahuwa kadhab, mtu ambaye anadai yeye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hana wara ya kujichunga na maasi, ya kujichunga kuingia katika haramu, huyo mtu ni mrongo. Na tukasema man iddaa hubba aljannati min ghairi infaqi malihi fahuwa kadhab, wa man iddaa hubba an-nabii, na yule mtu ambaye anampenda Mwenyezi, anadai anampenda Mtume, min ghairi mahabbati alfuqara'i fahuwa kadhab. Inshallah tutaendelea pale mwisho. Sheikh akasema ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu fahadha muhalun fil qiyas badi'u. Unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na huku unadhihirisha mahaba yako kwa Mwenyezi Mungu, fahadha muhalun fil qiyas badi'u, na hii ni muhal, haiwezi ukawa wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini taa ya Mwenyezi Mungu huna, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna. Ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu lazima utii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukasema innal muhibba liman yuhibbu muti', mtu kwa yule ambaye anampenda lazima awe ni mwenye kumtii. Ikiwa mahaba yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukweli, Mpenzi wa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu lazima awe ni mwenye kujichunga, awe ni mwenye kujihifadhi, asiingie katika haramu. Akatupigia mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 10 dirham, dirham 10. Anasema mfano umenunua nguo kwa shilingi 10, shilingi 10, kati ya shilingi 10 hizi 9 ikawa ni za halali, umeichuma kwa halali jasho yako, lakini katika 10 hizi moja ikawa ni haramu, ukanunua nayo nguo, ukavaa hizo nguo, ukaenda ukazisali nazo, sala hizo ni batil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali sala kama hizo. Hata katika kula vile vile. Kwa hivyo lazima mtu awe ni mwenye kujichunga na haramu, kwa sababu asipojichunga na haramu atakuwa akienda kuswali ni kama anafanya mazoezi, anaswali akitoka anatoka bure. Abdullah ibn Abbas ndio akatuambia, lau sallaitum hatta takunu kalhanaya wa sumtum hatta takunu kalautari ma qabila Allahu minhum illa biwar'in hajisin. Abdullah ibn Abbas anasema lau tutakuwa sisi wanadamu ni wenye kuswali, lau sallaitum hatta takunu kalhanaya, lau sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tutaswali saa zote, hata takunu kalhanaya, mpaka tuswali katika kule kurukuu na kusujudu, mpaka tukawa tumeinama mfano wa uta. Uta ni chombo cha kurushia mshale. Nafikiri kila mmoja anajua uta. Mshale unaposhika ukivuta, unavutia kutumia uta na uzi wake. Sasa ile ule uta umeenda umejibendi kidogo. Sasa anasema Ibn Abbas, hata mkaswali, hata tukasali mpaka tukainama mfano wa uta. Aongeza asema wasallaitum wasumtum hatta takunu kal autari, tukafunga siku zote mpaka tukakonda mfano wa ule uzi wa kufungia uta. Uzi ni ile kamba ya kufungia uta ili utumike kurusha mshale. Atupigia mfano Ibn Abbas asema, lau sallaitum hatta takunu kalhanaya wasumtum hatta takunu kalautari ma qabila Allahu minhum, ma qabila Allahu minhu illa biwara'in hajisin, isipokuwa kwa kucha Mungu, isipokuwa kwa kujizuia na haramu. Iweje utaswali kwa kujichosha, kuamka usiku na kufunga pengine sunna zote mwaka mzima ukawa ni mwenye kufunga, lakini ndani mwako kuna haramu. Ma qabila Allah, Mwenyezi Mungu hakubali, illa biwara'in hajisi, isipokuwa kwa yule mtu anayejizuia na haramu, kutoingia katika haramu, mali yake akachunga kuchuma kwake mali ni ya halali au haramu, kama tulivyozungumza katika kipindi cha nyuma. Abu Bakar anasema kunna nadau 70 baban min abwab alharami makhafatan an naqa'a fi babin min abwab alharam, kama alivyosema Abu Bakar, anasema tulikuwa tukiweka vifungu 70, milango 70 ya halali tukiweka kando, tukiogopa kutumia, makhafatan an naqa'a fi babin min alharam, kwa ajili ya kuogopea tu henda hizi milango 70 ya halali ikatuingiza katika haramu. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walipojua kwamba ibada ya mtu haiwezi ikakubaliwa isipokuwa kwa kujizuia na haramu, ndio wakakuwa namna hii. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwawekea vizuizi katika ibada. Vipi aliwawekea vizuizi? Kwa sababu walikuwa wanafanya ibada kupitiliza, wanafanya ibada kupita kiasi, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saa zingine anawazuia. Hebu tujipime na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa thalathatu rijal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu watatu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kujua ibada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutaka kujua siri za ibada bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kuulizia wakapewa habari, wakajua ibada za Mtume, wakajipima, aina nahnu minan nabii, sisi kweli tunaweza tukamkaribia Mtume? Waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake ya nyuma na yatakayokuja, yaliyopita na yatakayokuja, yote amesamehewa. Vipi tutaweza kuwa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakajipima, wakaona hawamwezi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaamua walipotoka nje ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakajadiliana, tutaweza kweli? Hatuwezi. Qala wahidu minhum, mmoja kati yao akasema, kutoka sasa ana usalli leila kulla, mimi nitakuwa nasali usiku wote, sitakuwa mwenye kulala usiku wote, mimi nitakuwa ni mwenye kuswali qiyamul layl. Akaamua kwamba sitamkaribia Mtume, lakini wacha nifanye hili moja, nitakuwa mwenye kuswali tu. Lakini mmoja naye akasema, ana asumu dahra kulla wala uftar, mimi nitafanya ibada ya kufunga mwaka mzima bila kufuturu. Waqala al-akhar, na yule mwisho akasema, ana a'tazilu nisa wala atazawwaju abada, asema mimi sitaoa tena kwa wanawake, yani sitaoa wanawake, nitakaa mbali na wanawake, nitajitenga na wanawake. Hao ni masahaba. Asema nitajitenga na wanawake, sitaoa abadan, sitaoa kabisa. Musafaha, yani safaha, nitakuwa ni mwenye kufunga safaha na wanawake, nimefunga kitabu cha wanawake, sitakuwa karibu na wanawake tena. Fawasala dhalika alkhabar ila nabii sallallahu alaihi wasallam, ile habari ikamfikia Mtume kwamba kuna watu walikuja kwako wakauliza ibada yako, wakaambiwa kuhusu ibada zako, wakaona hawatakuweza, wakaamua kati yao wote watatu, wakaamua kila mmoja akajichukulia maamuzi. Mwingine ataswali usiku bila kulala siku zote katika maisha yake, na mwingine Akasema yeye hataoa wanawake kabisa, atakaa mbali na wanawake. Na mwingine akajiamulia yeye atafunga mwaka mzima bila kufuturu. Je, kweli wataweza? Mtume ilipomfikia habari hizi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawaita masahaba wale, akamwambia, nyinyi ndio mlikuja kwangu mkauliza kuhusu ibada zangu za siri, mkajua kwamba hamtaniweza, mkaamua kufanya nini jambo. Akasema, naam ya Rasulullah, ndio sisi. Mtume akamwambia, sikilizeni, ana mimi Mtume, akhsha Allah minkum wa atqakum ilayhi, mimi ndio mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko nyinyi, na mimi ndio mcha Mungu zaidi kwa nyinyi kuliko nyinyi, lakini mimi asema asumu, nafunga, wa uftir, na nafungua, wa usalli, na swali, wa arqud, napumzika, na lala, wa atazawaju nisaa, na vile vile na wao wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, akawaambia mimi ndio mcha Mungu zaidi kuliko watu wote duniani, na mimi ndio mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kila mtu, lakini mimi huyo mwenye kuogopa Mwenyezi Mungu kuliko watu wote, mimi huyo huyo ndio mwenye kufunga na nafuturu, mimi huyo huyo mwenye kusali na napumzika, mimi huyo huyo naoa wanawake. Na akasema atakayekuwa kando na sunna yangu falaisa minni, si katika mimi. Tuangalie masahaba walipozuiwa katika ibada, walipowekewa vizuizi katika kufanya ibada, walipowekewa mipaka. Wale wanaofanya kazi ya mifugo wanajua mifugo wanapopeleka sehemu kuna maji, wakitaka kupewa maji wanazuiwa kwa sababu wana kiu. Kama ni ng'ombe wana kiu, wanataka kuingia kuharibu, wanazuiwa, wanafunguliwa kidogo kidogo, wakinywa, wengine wakiondolewa. Ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ibada. Walikuwa wakiwa na hima, wakitafuta mchana na usiku bidhaa za Mwenyezi Mungu. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa za Mwenyezi Mungu ni ghali, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuinunua ni ghali. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tukaone sahaba mwingine Salman al-Farisi, yeye pamoja na Abu Darda. Hawa masahaba wawili, mmoja ni Ansar na moja ni Muhajirin. Salman alikuwa ni Muhajirin na Abu Darda alikuwa ni Ansar, mtu wa Madina. Tunajua munasaba wa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akha nabii baina ashab, baina ya mtume, baina ya masahaba zake Muhajirin na Ansar, akawafanya ndugu, huyu fulani ni ndugu yako, huyu fulani ni ndugu yako. Ule undugu alijenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akajenga undugu baina ya Salman na Abu Darda. Salman siku moja alifanya ziara kwenda kwa Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Alipofika nyumbani kwa kina Abu Darda, Abu Darda alikuwa yeye hayuko nyumbani, akamkuta mama yake Abu Darda, akamkaribisha. Alipomkaribisha amekaa anamwangalia mama yake Abu Darda, hali yake si nzuri, taghayyarat fi nafsiha, Amebadilika, mavazi yake yamebadilika, sio mzuri, sura zake namna zilivyokuwa. Akamuuliza, ya umma ma shanuki, ewe mama, nini shida yako? Akamwambia, inna akhaka Abu Darda la yuhibbu dunya, hakika ndugu yako Abu Darda yeye haipendi dunia. Ndio maana imempelekea mpaka mama yake akawa katika hali hiyo. Anasema fajaa, ghafla akatokea Abu Darda, akarudi nyumbani, wakasalimiana na Salman, wakakaa, wakapikiwa chakula, wakaletewa. Walipoletewa chakula, Abu Darda akamwambia Salman, kula, mimi nimefunga. Salman akakataa, ma ana biakilin hatta taakula, mimi sitaweza kula mpaka na wewe ule ndio tule pamoja. Na tunajua katika somo ya sunna, kama kuna sababu yote ya wewe kufuturu, kufungua, waweza fungua lakini bila kulipa, lakini ikawa ni ya faradhi, lazima ulipe. Akafungua somo, akakula pamoja na Abu Darda. Walipomaliza ikafika usiku, wakati wa kulala, wametandikiwa mahala, wamelala. Walipokuwa wamelala, Abu Darda akaamuka, anaendelea na swala zake kawaida yake. Alipokuwa amesimama, Salman akamzuia, akamwambia lala. Wakalala. Ilipofika katikati ya usiku, akaamka tena Abu Darda ataka kuswali, Salman akamzuia. Ilipofika saa tisa wakati sahar, akaamka Salman akamwamsha Abu Darda, wakasali tahajjud. Ikafika mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, Abu Darda anataka kumwaga, anataka kuagwa na Salman. Salman akamwambia, mimi naondoka, lakini kabla sijaondoka nataka nikupatie nasaha kidogo. Nasaha yangu yenye nakupa mimi, awambia, inna Allaha alayka haq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki juu yako wewe. Walinafsika alayka haqa, na nafsi yako wewe ina haki juu yako wewe, inataka haki. Walizaujika alayka haqa, na mke wako pia ana haki kwako wewe. Wa'ati kulla dhi haqqin haqqaha, ipatie kila mwenye haki haki yake. Abu Darda baada ya Salman kuondoka akamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi wa sallam.
akamuuliza, akamwambia ndugu yangu fulani alikuja, akamweleza kisa kilichotokea baina yao, tukalala pamoja, na wakati wa kuondoka kwake leo asubuhi ameniambia hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sadaqa Salmana, anamwambia Salman amesema ukweli. Salman amesema ukweli katika hayo, kwa sababu Abu Darda yeye alikuwa anampatia haki ya Mwenyezi Mungu, lakini haki yake yeye mwenyewe anajinyima. Wakati wa kupumzika hana, wakati wa kuwa na familia yake hana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio baadhi ya masahaba tulipenda kuwataja mbele zenu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia wakati mwingine tutaendelea. Ila huna antahi, wassalamu alaikum wal afwa.